Pakubwa katika siasa za nchi nzima, viongozi wa sasa wakionekana kufuata mkondo huo huo. Vuguvugu la G7 limeanzishwa, lengo lake likiwa ni kubadilisha mkondo wa siasa katika kaunti hiyo kufuatia mgawanyiko wa kisiasa kati ya gavana Susan Kihika na baadhi ya wabunge. Vuguvugu hili likitishia nyota za uongozi za baadhi ya wanasiasa na maendeleo ifikapo uchaguzi ujao. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Ni katika eneo la biashara la Gacharage Kuresoi Kaskazini, Rais William Ruto akifungua miradi ya maendeleo Januari 13 mwaka huu. Kelele hizi zikimfanya Gavana Susan Kihika kukatiza hotuba yake huku rais akijaribu kuwatuliza. Gavana Kihika na wandani wake wakitaja kisa hicho kama mpango wa baadhi ya wabunge kumdhalilisha mbele ya rais.
Unajua kuna watu wanaenda wanatafuta vijana wetu wenye hawana kazi, wanawanunulia pombe, wanawaambia wakuje wa shout down. Sasa ukishout down, imetengeneza barabara, imeleta maji. Siasa ya kijinga na ujinga na upumbavu.
Viongozi kutoka eneo hilo wakikanusha madai hayo.
Raia siku hizi wamechanuka, wanaelewa yule mwenye amelala na mwenye amefanya kazi, na raia siku hizi hawapangwi.
Mambo ambayo tunapigania kwa hii kaunti yetu ya Nakuru ni resources.
Majibizano haya yamegeuka na kuwa vita vya kisiasa.
Sasa nyinyi mko wajumbe karibu 7, wale wanang'eng'ana na kuweka kaunti yetu kwa njia mzuri. Siku ya leo nataka kutangaza nimeingia kwa hiyo grupu sasa mimi.
Kaunti yetu hakuna driver mwenye anaendesha. Sisi tumefunga macho, Mungu atuongoze mpaka 2027 tutarekebisha hiyo makosa.
Vuguvugu hili linajumuisha wabunge Alfred Mutai, Joseph Tanui, Paul Chebor, Seneta Tabitha Karanja na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri. Wabunge Martha Wangari na Jane Kihara wakisemekana pia kuwa wafuasi wa vuguvugu hili. Aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui akionekana kufanya kazi kwa ukaribu na vuguvugu hilo kufuatia sakata ya hospitali ya Nakuru War Memorial.
We are also saying this. If the people of Nakuru matter to you, you must also do something.
Na hii 300 mnapewa na hiyo ingekuwa inanunuliwa dawa. Yes. Na hata bwana gavana pole tulipiga wewe siku ile, lakini tulikukosea. Tunaomba msamaha, pole.
Gavana Susan Kihika akipuuzilia mbali haya yote kama siasa za kawaida.
Kelele kidogo haiwezi nifanye nikose kufanyia wananchi wa Kuresoi North or South kazi. Kazi itafanya nini?
Naibu Gavana David Kones akiwakashifu viongozi wa G7 akisema kuwa lengo lao ni kugawanya kaunti ya Nakuru kwa misingi ya kikabila.
You can say anything, you can do anything, but no amount of words will distract me from our beloved governor.
Majibizano haya yanatarajiwa kuamua ni mkondo upi siasa za kaunti ya Nakuru zitachukua kabla, wakati na baada ya uchaguzi ujao. Ken Gachuhi, KTN News.
Na tukiachana na siasa za Nakuru tuelekee Pwani ambapo